Hello guys, welcome to Qatar. Kama mnavyoiona hiyo Qatar Garden. Umeona bwana, si mchezo mwanangu, watu wametia hela. Yaani si mchezo. Watu wametia mpunga hapa mwanangu, yaani garden ndani ya airport, utafurahi wewe. Watu wana mtonyo mwanangu, ngoja tutembee tembee kidogo. Wana wangu muone one mwanangu, watu wanaishi, unajua bwana. Iko poa sana hii sehemu. Unaweza ukachill wakati unasubiria flight yako hapa. Kuna vibanda kama vyote.
Where is the shower room here? Shower?
Umeona bwana, hii yote Qatar. Sehemu nzuri kuenjoy. Unaweza ukatulia kama pale una kigarden chako, una kijumba chako. Kalonji fulani hivi unaweza ukaangusha. Kuna vijumba vijumba humo vya ajabu sio? Watu wametia hela ndugu yangu. Si mchezo ndani ya Qatar hiyo. Si mchezo nakwambia. Waarabu tena, si unajua bwana. Wanafumua tu. So ni sehemu nzuri pia ya kutembelea ukifika hapa Qatar. Na kawaida ndege za Qatar unajua wakati unarudi hata wakati unaenda unakaa muda mrefu sana kusubiri flight yako ya kutoka. Unakaa muda mwingi mno. Kwa hiyo hapa mwanangu, mimi mwenyewe kwanza hapa umeona bwana, masaa kama 6 hivi ya kusikilizia. Lakini kutokana na mandhari unajikuta uchoki kusubiri. Umeona bwana, uchoki kusubiri mwanangu, uchoki. Uchoki kusubiri. Hii yote garden lakini ipo ndani ya airport hapa mwanangu. Kama unaona, umeona bwana. Ndani ya airport hii kama yani hapa mimi nikikwambia nipo zangu wapi kule? Niko zangu ma Singapore huko mwanangu, unakubali. So umeona umedesign fulani kama Singapore fulani. Unaona hili jengo hili? Kama ile jengo la Singapore. Watu wametia hela balia. Umeona bwana, watu wapo vizuri. Kwa hiyo jamani, hizi hela tuzitafute tu tuweze kutembea. Umeona bwana, hizi hela tuzitafute tuweze kutalii. Umeona bwana. Kwa hiyo hizi sehemu zote hizi mwanangu, si mchezo hapa. Umeona bwana. Yes, yes, yes. Yote Qatar. Welcome to Qatar. Umeona bwana, welcome to Qatar. Yaani gadeni ndani ya airport. Tengenezeni maua nini mwanangu, yani naifananisha airport yani nakwambia kama ya Singapore. Si mchezo nakwambia. Oh, watu wametia hela mwanangu. Style hii hapa hii lazima uwe na hela ndefu. Hauwezi tu, yani uwezo ukakurupuka. Sio malonji ya hatari hapo, ni unaona unatia zako ndani nini. Umeona bwana? Eh bwana. Si mchezo mwanangu. Si mchezo. Si mchezo. Hapo hayo sio, hayo yote mageti hayo. Unaenda geti namba ngapi? Umeona bwana, unaenda. Umeona bwana, unaenda geti namba ngapi? Unaenda. Lakini mwanangu, yani design yake ni ile ile, design yake ni ile ile. Ile ile ya Singapore pale. Wamedesign vile vile. Kwa hiyo unaweza kuwa ndege wawili kwa jiwe moja. Design ni ile ile, unakuja hapo unapumzika, una internet ya bure, na kila kitu, unaweza ukachill, unaweza ukalala. Umeona hivi visehemu vyote hivi watu wanalala, si umeona? Yaani wamedesign fulani hivi. Si unajua Wachina wanalaga chini. Sasa ndo kama hivi. Mimi mwenyewe baadaye nakuja kuangusha hapa, nakuja kulala hapa. Si umeona hii sehemu? Chimbo langu litakuwa hili hapa hivi. Lakini da, si mchezo. Nimekubali. Ehe, sasa hivi nataka nipande zangu kule juu kule. Unaona kule juu kule? Yaani kule nataka nikapande kule. Ehe, nataka niende zangu kule juu kule. Lakini jamani, waune wametia hela. Umeona hii airport yenyewe bado ilivyo hii? Umeona hii airport lote hili? Umeliona ile? Umeliona airport ile jamani? Si mchezo nakwambia. Umeona hiyo mambo hiyo? Umeona? Umeona? Hiyo yote Qatar hiyo. Yote Qatar. Yote Qatar. Yote Qatar airport. Kuna garden hapa mwanangu.
Hapo ruhusu kukojoa mwanangu, usije ukakurupuka hapa mzee ukaona chaka ukasema hapa mimi na full kamera. Unajua full kamera? Lakini wewe fikiria umewezesha kupanda miti hapa. Alafu kumbuka ujue hii yote nchi ya Kiarabu, ujue jangwa ujue. Lakini unaona hapa watu wamepanda maua, panda miti, watu wamechill, ma internet free, yani iko speed ya ajabu.
Yes, sir.
Ushaelewa? Yani internet iko speed ya ajabu. Kwa hiyo ndugu zanguni, karibuni sana Qatar. Karibuni sana mje kutembea Qatar. Welcome to Qatar. Unaona bwana, mimi hapa bwana nina masaa yangu kadhaa kama 6 hivi. Umeona, sema mimi nimechukua hoteli nje huko, ila bwana nataka ni enjoy ndani bwana, alafu baadaye niende zangu hoteli nje nisikize ndege yangu saa 7. Sasa hivi saa 12, lakini saa 7 huko mwanangu ndio nitaingia zangu nje hapo. Sasa napanda juu hapo. Imagine. Napanda juu hapa. Bonge la eneo, unajua bonge la eneo? Bonge la eneo, bonge moja la eneo. Bonge moja la eneo yani. Hii airport sikumbuki imezinduliwa lini, lakini inavyoonekana kama mpya fulani kutokana na alafu kule wametengeneza maporomoko kuna unasikia maji shwa. Nitakupitisha na kule. Nitakupitisha na kule tu enjoy yote. Umeona bwana airport ya Qatar Garden. Nitakupitisha na kule tu enjoy yote. Umeona? Umeona? Kwa hiyo unaweza ukaja, unakuja kwanza hivi, mimi nataka niende kwanza hivi. Umeona juu inavyoonekana? Kule ndo chini, unaona kule chini. Umeona pale? Yale maji yanateremka mwanangu. We. Umeona tungi hilo mwanangu? Eh? Si mchezo mwanangu. Hii yote Qatar Airport. Karibuni Qatar Airport. Unaona bwana? Twende hivi sasa. Unasikia maji tu mwanangu yanalia chwa. Unaweza ukasema uko zako sijui wapi. Si mchezo mwanangu. Hii Qatar mwanangu si mchezo. Yaani wametengeneza fulani unaweza ukasema kama nje fulani chini fulani. Lakini hata sio nje wala sio chini. Ni ndani ya airport. Sio nje wala sio chini, lakini ndani ya airport. Hiyo yote airport. Du, bwana, umechanganyikiwa mtu mwanangu. Umechanganyikiwa mtu mwanangu. Yote Qatar airport mwanangu. Watu wanatembea, watu wale kule wale wanafanya usafi. Umeona bwana? Si mchezo. Si mchezo. I like that. Nimeipenda hii, nimeipenda sana. Haina kufanya kwanza usichoke kukaa masaa mengi humu ndani. Unaona bwana? Inakufanya wewe usichoke kukaa masaa mengi humu ndani. Inakufanya uendelee kuhitaji kuendelea kubaki humu ndani. Unaona bwana? Inakufanya uendelee kubaki humu. Mule kuna mamall, Qatar Duty Free. Kule chini kuna watu wamechill kama unavyoona. Unaona na hii mijengo. Ndio maana nikwambia kama unaijua airport ya Singapore hakuna utofauti wowote. Unajua wowote. Yaani umejenga ndani ya. Unaweza ukajichanganya ukasema upo zako Singapore, kumbe mwanangu upo zako Qatar mjini Doha hapo. Si mchezo mwanangu. Si mchezo.
Ndio.
Mambo vipi?
Kama
Ah, kama ndugu yangu unaenda wapi?
mimi naenda London. Wewe?
Ah, unaenda London?
Eh.
Ah, mimi naenda Belgium.
Ah, okay.
Ah.
Ni London afu Belfast.
Ah, okay. Unaishi huko ama unaenda one time?
Ndio. Ah, ni kazi.
Kikazi?
Eh.
Au kuna ule mdada kikazi wote, mnaenda wote kampuni moja?
Eh, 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 eh.
Ah, okay.
Vizuri, mimi nachukua chukua eneo kidogo ili tupate pate picha hapa kidogo. Okay, sasa nitakuona baadaye kidogo. Poa. Unaona bana. Kwa hiyo kama hivyo, sasa unajua hapa Qatar connection unakutana na watu wanaenda sehemu tofauti. Nimeshakutana na wabongo wanaenda America, nimeshakutana na wabongo wanaenda Madrid, nimeshakutana na wabongo wanaenda New Delhi. Umeona bwana. Kwa hiyo watu kibao yani hapa. Yaani hapa mwanangu, kutoka na hii sehemu yenyewe kwanza mnakaa sana. Yaani mnakaa sana. Umeona bwana. Alafu huko sasa kuna mashopu ya kufa mtu. Mashopu ya hatari sasa ya huko. Ile sehemu yuko chini. Unaona imani? Ile sehemu yuko chini. Lakini hapa tunaenda kwenye mamall kidogo. Yaani design unapotea kama unatafuta kitu muda unapotea. Ila kwa sababu mtu unazunguka tu huwezi kupotea kwa sababu utafuti kitu chochote. Utapotea vipi? Sana anayepotea ni yule anatafuta kitu. Unaona, lakini humu kuna Gucci ile kule, kuna kila marki zipo. Umeona bwana? Kuna marki za aina yote mwanangu. Yaani nimejitahidi kula kwenye ndege nisiwe na njaa, lakini huwezi kuamini kushuka tu njaa inauma. Ah, si mchezo. Njaa kama yote, lakini sio kesi. Tatoka zangu nje huko nikaangalie jua huko. Ila sasa hivi kwanza acha nichukue chukue. Nichukue chukue chukue ulimwengu si. Ah, watu wanaishi ndugu zangu, watu wanaishi. Mafendi kama yote. Mafendi kama yenyewe hao. Sio unajua bwana. Ugusi wewe. Utagusa vipi wewe? Umeona mifendi. Ngoja nikuonyeshe ni price ya Fendi kwanza hapa maana oh Fendi, ngoja nikuonyeshe price hapa. Price ya Fendi hii hapa bag. Hawajaweka price ili usiogope. Hawajatuwekea price. Lakini ukiangalia unaona kabisa ngozi mwanangu. Kwanza kitu chenyewe kilivyofungiwa bana mwanangu noma. Ah, price hawajaweka mpaka uulize. Umeona ngozi ya nyoka. Ngozi ya nyoka. Hizi zote Fendi hizi ndugu zangu. Tafuteni tu hela. Umeona kitu hiki? Umeona kitu hiki? Mafendi ya mwanangu. Umeona kitu hiki? Oh, famasiala nini? Umeona kitu? Yote nyoka tupu, sijui ndo nini. Sema sasa hela yake hawajaweka, lakini naamini kisu kirefu. Umeona bana, naamini kisu kirefu. Wapi hapo? Fendi ndugu yangu. Ah, tuendelee. Hii yote Qatar Airport mwanangu. Hii yote Qatar Airport. Mageti kama yote mwanangu. Maronji hapo Milano. Unaona Qatar, sema huko hakuna mpango. Ngoja nigeuke. Sasa unaona huko wameweka maduka maduka. Ila hii airport unatembea mpaka unachoka rafiki yangu. Mambo ya Alman kule nini yani dai bwana. Unajua ukikaa sehemu moja unaweza ukajua nyinyi wote mnakaa sehemu moja, kumbe wenzenu wanatoka. Ukitoka unaweza ukasema sisi wote tunatoka, kumbe wengine wapo sehemu moja. Basi ili mradi Allah alivyoumba mambo yake. Umeona bwana? Yote airport mwanangu, yote airport. Yote airport. Yote airport mwanangu. Yaani uzuri wa airport muwe wawili, ukiwa peke yako kama mimi ndugu yangu unafeli. Airport hii lazima muwe wawili. Ukiwa peke yako uenjoy. Kwa sababu wewe imagine nashika simu peke yangu. Hapa ibidi mtu anishikie simu mimi naongea, lakini nashika simu peke yangu alafu sasa information, flight information. Hapa sasa unaona ndege yako. Yaani hapa mimi nikikwambia ndege yangu iko saa ngapi hapa? Hata sitaki kukwambia maana unaweza ukalia rafiki yangu. Mpaka sasa hivi kwanza picha linaanza hawajaiweka kutokana na muda mrefu. Anaenda sasa hivi saa 7 dakika 40 pale. Lakini bado haijawa kwenye system. Kwa hiyo utazunguka hapa mpaka asubuhi. Kama siara.
Kama nimeipenda hii, nimeipenda airport yao kubwa nzuri. Guys, karibuni Qatar. Karibuni Qatar guys. Karibuni Qatar guys.